Tunakuomba kwa fadhila zako na kwa ihsani zako ukatukusanye katika pepo za Firdausi. Utujumuishe sisi na wazazi wetu na ahali zetu na vizazi vyetu na wale wote watakaoondoka katika dunia hali ya kuwa wanaitambua tauhidi yako. Tuko ukingoni mwa kitabu cha Al-Matjaru Rabih cha Al-Hafidh Al-Imamu Dimyati. Tuko katika babu sifati dari thawabi, mlango unaoelezea sifa ya nyumba ya malipo, malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kuwaandalia waja wake waumini wenye kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Daru thawabi imeelezwa katika aya nyingi katika Qur'ani, imeelezwa katika hadithi nyingi zilizo sahihi, hasan, na hata hadithi baadhi yake dhaifu. Katika wiki iliyotangulia tulianza katika kauli ya Mwenyezi Mungu katika surati Tauba aya 21 mpaka ya 22. Kauli ya Mwenyezi Mungu, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan, hao waumini wenye kutekeleza amri zake, wenye kuyaepuka makatazo yake, waliohama wakaipigania dini yake kwa kutoa mali zao, kwa kujitolea nafsi zao. Anasema subhana, watu hao a'dhamu darajatan inda Allah, watu hao wana daraja kubwa mbele za Allah. Wa ulaika humul faizun, na hao watu ndio waliofanikiwa. Sasa baada ya aya hiyo ndio Allah anasema yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan, anawapa habari njema Mola wao kwamba watapata rehma zinazotokana na yeye, wa ridwanin, watapata radhi zinazotokana na yeye, wa jannatin, na watapata mabustani, lahum fiha naimun muqimun, wameshathibitikiwa waumini hao, muhajirina hao, mujahidina hao, wenye kuyaepuka makatazo ya Mola wao, wamethibitikiwa na makazi ambayo ndani ya makazi hayo kuna neema za ukazi wa milele. Khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim. Sasa tuliendelea na baadhi ya aya zilizoelezea pepo na neema zilizomo ndani ya pepo hizo, tukasimama katika upande wa hadithi. Hivyo hadithi yetu ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hii hadithi ni sahihi, rawahu al-Bukhari, pia Imamu Muslim ameirawi hadithi hii ikiwa ni hadithi ya 2824.
Ama Imamu al-Bukhari ni hadithi ya 4244. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Allahu azza wa jalla, kwa maana Bwana Mtume ananukuu maneno ya Allah. Hiyo ni hadithul qudsi. Anasema amesema Allah mtukufu subhana, a'dadtu liibadi as-salihina, nimewaandalia waja wangu wema. A'dadtu liibadi as-salihina, nimewaandalia waja wangu wema. Amewaandalia nini Allah waja wake wema? Ma kheri, neema, maisha mazuri, starehe. La ainun ra'at, hakuna jicho lilipata kuona katika mzunguko wake wote wa maisha ya dunia, halijapatapo kuona mahala pazuri, mahala palipopambwa, mahala penye neema, mahala panapostahiki kuishi kama neema alizoziandaa Allah tabaraka wa taala kuwaandalia waja wake wema wenye kutekeleza amri za Mola wao. A'dadtu, anasema Allah, nimekwisha kuandaa liibadi salihina, kuwaandalia au kwa ajili ya waja wangu wema, ma la ainun ra'at, neema, kheri, maisha, starehe, hakuna jicho liliwahi kuona neema hizo. Wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililopata kusikia kwa uhakika na uhalisia wa neema hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa waja wake wema. Hizi habari tunazozisikia zinazozungumzwa na aya na hadithi ni kwamba zinatusogeza tu katika ile nguvu ya kibinadamu, lakini kiuhalisia wake bado neema hizo za peponi hakuna sikio wala hakuna jicho lililopata kuona wala kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala haijampitiapo mwanadamu katika moyo wake mawazo, hisia, labda pepo iko katika kiwango fulani cha neema. Kwa nini? Kwa sababu kitu kinaweza kikakupitia hisia, baada ya kimoja kukiona uzuri wake, ndio waweza ukasema yawezekana kitu fulani kwa kuwa kinasifiwa kizuri kikawa kama kile fulani nilichokiona. Wala khatara ala qalbi bashari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema iqra'u in shi'tum, au maneno haya ni ya Bwana Mtume. Baada ya hadithi al-Qudsi anaunganisha maneno haya, iqra'u in shi'tum, kama munataka kuyathibitisha maneno haya someni mukitaka. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, fala ta'lamu nafsun, hakuna mtu yoyote, hakuna nafsi yoyote. Fala ta'lamu nafsun, hakuna nafsi yoyote inayojua ma ukhfiya lahum, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaka kwa hapa duniani wasikijue uhakika na uhalisia wake, kimefichwa kwao. Ma ukhfiya lahum, Kile ambacho kimefichwa kwao wao, min qurrati a'yunin, katika mambo mazuri mazuri ambayo macho yataburudishwa, macho yatatulizwa, macho yatakuwa yamelewa kwa kuangalia neema hizo. Min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa hayo ni malipo ambayo Allah ameandaa kwa waja wake waliowema, anawalipa malipo hayo kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya katika uhai wao wa dunia. Hii ni hadithi ya kwanza katika mlango huu inayoelezea sifati dari thawabi, sifa ya nyumba ya malipo ya pepo huko akhera tunakokwenda. Wa an Ibni Abbasi, hadithi ya pili ni hadithi inayotokana na Ibni Abbasi radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lamma khalaqa Allahu jannata adnin, Allah alipoiumba pepo iliyopewa jina kuwa ni pepo ya ukazi wa milele, jannata adnin, khalaqa fiha, aliumba ndani ya hiyo pepo ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Thumma qala laha, baada ya kuiumba pepo hiyo na kuyaumbia yaliyokuwamo ndani yake, aliiambia jannatu adnin, takallami, ebu wewe pepo sema. Mungu anaiamrisha pepo iseme, usije ukashangaa katika hilo. Viungo vitakapokuja kusema na kutoa ushahidi, watu watahoji, kwa nini mmetoa ushahidi? Viungo vitajibu, antaqana Allah, ametuamrisha Allah tuzungumze. Antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay'in. Na katika suratu Yasini, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hivyo chochote atakachotaka Allah kiseme kitasema, kama tunavyoliona pande la ulimi likienda juu likirudi chini inatoka sauti, na ile sauti alhamdulillahi tukafahamiana. Kinachosababisha kusema sio hili pande la ulimi, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ametaka itoke sauti na tufahamiane. Kwa hivyo ataiamrisha pepo, zungumza pepo, anaiamrisha Mwenyezi Mungu. Faqalat, pepo maneno itakayosema, qad aflahal mu'minun, kwa hakika wamefanikiwa waumini. Hili ndiyo neno ambalo pepo itasema, qad aflahal mu'minuna, wamefanikiwa waumini ambao siku ya Kiyama watakuja kuishi katika maisha haya ambayo Allah ameandaa kuwaandalia waumini. Wa fi riwayatin khalaqa Allahu jannata adnin biyadihi, ameiumba pepo hiyo kwa uwezo wake. Wadalla fiha thimaraha, na akaweka, kwa maana akaning'iniza matunda yake, ile wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila. Kwa hivyo Allah Kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, wadalla fiha thimaraha, akaweka ndani ya pepo hizo matunda yake. Washaqqa fiha anharaha, akapasua ndani ya pepo hizo mito yake. Thumma nadhara ilaiha, kisha Allah akaiangalia pepo, kwa maana kwa jicho la rahma. Faqala laha, alafu akaiambia pepo, takallami, zungumza pepo. Faqalat, pepo ikasema, qad aflaha almu'minuna, kwa hakika waumini wamefanikiwa. Faqal, hapo Mwenyezi Mungu akasema, wa izzati, na apa na ushindi wangu, wa jalali, na apa na utukufu wangu, la yujawiruni fika bakhilun, bakhili yoyote hatoingia katika pepo zangu. Kwa maana bakhili yoyote sitamtia katika pepo. La yujawiruni, hatokuwa karibu na mimi, fika, kupitia wewe pepo yangu, bakhilun, bakhili yoyote. Rawahu Tabaraniyu biisnadin jayyidin. Mabakhili Mwenyezi Mungu amewazungumza katika mazingira tofauti tofauti. Kuna mabakhili ambao hawachangii katika mambo ya twaa ya Mwenyezi Mungu. Kuna mabakhili ambao hawatoi wajibu ulio katika mali zao ambao Allah amewataka watekeleze, kwa maana hawatoi zaka. Kuna mabakhili ambao anapotajwa Bwana Mtume wao hawanyanyui midomo yao kumtakia sala na salamu. Hao wote ni mabakhili. Kwa hivyo katika watu ambao hawataingia katika pepo za Allah ni mabakhili. Rawahu Tabaraniyu biisnadin jayyidin. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, anasema Bwana Mtume, man yadkhulil jannata, mtu yoyote atakayeingia peponi, yan'am, ataneemeka maisha yake yote, wala yaias, wala hatokata tamaa na kuhuzunika. Mwenye kuingia peponi ni mtu wa neema. La tabla thiyabuhu, nguo zake mtu wa peponi hazichakai. Wala yafna shababuhu, wala ujana wake hautamaliza kuambiwa sasa ana miaka 50 kachoka. Ujana wake ni huo huo, maisha yake ni hayo hayo. Fil jannati, peponi, ma la ainun ra'at, hakuna jicho limepata kuona, wala udhunun samia, wala khatara ala qalbi basharin. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameirawi Imam Muslim katika Sahihi Muslim, ni hadithi ya 2836. Maandalizi haya yote na neema hizi zote Allah tabaraka wa taala ameziandaa kwa wale wenye kushikamana na amri zake na wenye kuyaepuka makatazo yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amewaandalia neema hizo. Neema hizo hazitapatikana kwa upendeleo. Neema hizo hazitapatikana kwa kujuana. Neema hizo wala hazitakosekana kwa kusema sina mtu, kama ilivyo duniani. Anaweza mtu akasoma ilmu ya kutosha, Tena ana uwezo mzuri katika utendaji wa kazi, lakini ikawa hana mtu wa kumbeba, akaangukia kuuza mitumba. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna sababu ya kutafuta mtu wa kukubeba. Man amila salihan min dhakarin au untha falanuhuyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahu bi ahsan ma kanu ya'malun. Khalas, sawa. Wa anhu qal an Abi Huraira amesema, qulna ya Rasulallah, tulisema ewe mjumbe wa Allah, hadithna anil jannati, tusimulie sisi kuhusu peponi. Ma binauha, tunataka kujua jengo lake. Qal, Mtume akasema hiyo pepo jengo lake labinatu dhahabin wa labinatu fiddatin, matofali yake yatakuwa ni matofali ya dhahabu, matofali yake yatakuwa matofali ya fedha. Yule bwana wa irshadu, au kwa maana ya kitabu cha babu, aliposema wabana lahu madinatan min dhahabin wa kataba lahu bikulli sha'ratin hajjatan wa umratan, baadhi ya watu wakaona kama kwamba yale maneno ametia chumvi yeye, mji mzima uwe majengo yake dhahabu, inawezekanaje? Yani watu wanafananisha dhahabu inavyotafutwa Tanzania au duniani, wanadhani na Mungu na yeye atakuwa na vyombo vya kutafuta dhahabu. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Kwa hivyo uwezo wa kujenga madinata min dhahabi wala usiwe na shaka nao. Na hii hadithi ambayo tunaisoma hapo ni hadithi hasan bishawahidihi. Kwa maana hiyo hadithi hii ni hoja. Anasema Mtume sallama, labinatu dhahabin wa labinatu fiddatin wa milatuha almisku, baina ya tofali na tofali pale kati si saruji ndio inayagandanisha, basi itakayogandisha baina ya tofali na tofali katika matofali ya dhahabu peponi itakuwa ni miski. Itakuwaje? Allahu a'lam. A'lam. Wa hasbauha, mawe au changarawe za huko peponi, luuluun ni lulu, waliyakut, hivi vyote ni vitu vya maadini. Waturabuha, na mchanga wa peponi sio wa vumbi, azzaafaran, utakuwa wa zaafaran. Man yadkhuluha, yoyote atakayeingia katika pepo hizo, yanam, ataneemeka, wala yaias, wala hatohuzunika na kukata tamaa kwamba tuliahidiwa lakini hapa kutekelezwa. Alafu wayukhalladu, atakayeingia peponi maisha yake yatakuwa milele, wala yamutu, hakuna tena kufa huko, hatokufa. Waturabuha zaafaran, man yadkhuluha yanam wala yaias wayukhalladu wala yamutu la tabla thiyabuhu, nguo zake hazichakai, wala yafna shababuhu, wala ujana wake haumalizi. Yeye ni kijana abadal abadi. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Haya tunayazungumza ni maisha ya peponi. Maisha ya peponi haya Kama tulivyotanguliza darasa lililotangulia jana, Mtume anatuambia nini? Aljaru qabla dari, usihamie katika mtaa ndio ukaanza kutafuta huyu wa huku nani, huyu wa huku nani, bali aljaru qabla dari, utafute jirani kabla hujajenga. Uliza kiwanja hichi kinachouzwa, huyu wa upande wa kulia nani, huyu wa upande wa kushoto nani, huku nyuma yangu kutakuwa na nani, huku usoni kuna nani? Kama hawa waliopo hapa ni wenzako Waislamu, nunua mahala hapo. Lakini kama si wenzako, waweza ukanunua kiwanja cha kujenga nyumba, wenzako wakaja wakanunua kiwanja cha kupigia kwaya.